Halo mke wangu, vipi habari za safari?
Salama, hofu tu kwako mme wangu.
Wazazi wanasemaje hapo nyumbani?
Sisi huku hatujambo, wanakusalimia tu.
Sasa mke wangu, nikwambie kitu kimoja.
Niambie.
Unajua tokea ulivyoondoka mimi kazi zangu zimesimama hapa. Kwa hiyo nilikuwa naomba unisaidie kitu kimoja kwamba ongea na mama au baba hapo akuazime hata 10,000 au 15,000 ili unitumie niweze kula siku ya leo, maana hali ishakuwa mbaya kwangu hapa.
Haiwezekani mme wangu. Maandiko yanasema katika Mwanzo 3 mstari wa 17 hadi 24, mwanaume atakula kwa jasho lake yeye mwenyewe.
Hebu mke wangu, hebu acha kwanza masiala mbele ya utani basi. Unajua mimi nakutegemea wewe.
Yeremia 17 mstari wa 5 hadi mstari wa 17. Maandiko yanasema amelaaniwa yule anayemtegemea mwanadamu.
Basi sawa, wasalimie hapo nyumbani.
Halafu mume wangu, ninapokuwa narudi huko nitakuja na watoto wa dada pamoja na watoto wa shangazi. Si unajua sasa hivi karibia na sikukuu. Kwa hiyo nataka sikukuu waje wale huko.
Fungua Wagalatia 6 mstari wa 5. Maandiko yanasema kila mtu atachukua mzigo wake mwenyewe.
Unasema?
Pambana na hali yako.
Habari njema kutoka Siyuti Link Tanzania. Tumeandaa mradi mkubwa tano kwa Tanzania mwenye kipato cha kawaida. Mradi upo Vikindu mjini maarufu Kidubwa Village. Bei ya viwanja vyetu ni shilingi 1,800,000 na utalipa kwa awamu mbili. Mradi upo kilomita 2 kutoka Kilwa Road. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, hospitali, shule za serikali, barabara zinapitika, nyumba za ibada zipo karibu, eneo lipo tambarare, hakuna mabonde. Viwanja vipo kwenye mpangilio mzuri kwa mipango miji. Ukubwa wa viwanja ni futi 40 kwa 50. Utapatiwa nyaraka zote za serikali. Tupigie nambari ya simu ya 0658993090 au 0693784910. Utatupata pia kupitia mitandao ya kijamii kwa jina moja, Siyuti Link Tanzania. Usafiri ni bure kila siku mpaka saiti. Siyuti Link Tanzania, timiza ndoto zako.